Rafiki yangu unayeniendelea kujifunza na kusikiliza, nataka leo nikufundishe jambo ambalo litaweza kubadili maisha yako. Hivi unajua safari hapa duniani usipokuwa makini unaweza kutumbukia kwenye matope. Unajua hapa duniani kuna mitego mingi ya kutaka kukuangusha kuliko kukuokoa. Unajua hapa duniani kila mwanadamu anataka apate faida kwako, alafu akimaliza akuangamize, au asipopata huyo awe adui na kukulaani. Ushawahi kuona mtu amekuja kwako ukamkaribisha, mkakaa vizuri, mkapanga mpango labda, na mpango huo sasa kwa sababu ya ufahamu ukawa hujajua nia na ajenda, ukaingia kwenye mikataba. Sasa baada ya mkataba kustuka, ukaona ni kama unaenda kupotea. Ulipojitoa huyo huyo akawa ni adui yako mkubwa na kuanza kulaani. Ushawahi kuona hayo yote? Binadamu ndivyo walivyo. Kila mwanadamu anayekuja kwenye maisha yako anataka faida, anataka kitu. Akikikosa huyo anakuwa adui yako, au mwingine akikipata anakutengeneza lango lake, au mwingine akikipata anataka kuangamize au akuweke mateka ili azidi kuchuma kutoka kwako. Kumbuka hii dunia ni ulimwengu wa roho, si wa mwili. Haya unayoyaona kimwili ni matokeo ya mambo mengi yanayoendelea rohoni. Unaweza ushangae mambo yanatokea rohoni, vita inatokea, watu wanakukimbiza, mamlaka za giza zinataka kukuangamiza. Ukishangaa mwilini hakuna kinachotokea, na wanaona watu ni wazuri, unaona watu wamependeza, unaona watu wanauza vyakula, lakini kiroho unakuta hata wanakuuzia mavi ya kuku, hata chakula unaona unakula chakula, unakula nyama, kumbe wanakulisha hata nyama ya mbwa. Hayo ndiyo yanayoendelea duniani. Hakuna mwanadamu anayelenga wema, ni wachache tu wenye neema ya kumjua Mungu wa kweli. Si wale tu wa Kristo. Wakristo si wote wana Kristo na wanatembea kama Kristo. Wengi ni ngozi ya kondoo, lakini ndani ni chui. Wengi wamevaa ngozi ya kondoo. Watumishi wengi wamevaa ngozi ya kondoo. Mungu aliye hai hajawahi kuuza nguvu zake. Yesu Kristo alikuwa na makutano mengi, watu wanamwandama. Alikuwa akipanda mlimani, anamuita mmoja mmoja, njoo nikuombee, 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 alipoona amezidiwa. Lakini hakuna alichoweza kuambia kwamba toa fedha upokee hichi kitu. Hapana. Hakuwahi kuuza nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu wa kweli haiuzwi, anatoa bure. Sasa kuna vitu lazima uelewe. Hivi ni vitu vya msingi. Kwa nini uvielewe? Iko hivi. Yesu Kristo alipowatuma wanafunzi wake aliwapa neema, na wote wamwaminio pia aliwapa neema. Akasema hivi, nendeni mtoe pepo, mfufue wafu, mtakase wenye ukoma, mponye wagonjwa. Kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8. Akawaambia, mmepewa bure, toeni bure. Lakini huko mtakako kwenda kuna watu watawahudumia. Sasa tunachosema ni nini? Muujiza ukitokea au ukipokea uponyaji, unaweza kutoa sadaka kwa hiari yako, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliwahi kuombea watu 10 na Msamaria mmoja, Wayahudi 10 na Msamaria mmoja. Lakini Wayahudi walikimbia wote 9, lakini Msamaria akarudi kutoa sadaka. Kwa hiyo unatakiwa upate ufahamu wa kuelewa neno linasemaje kuliko kuelewa dunia inaendaje au kukimbilia matatizo yako kuyapeleka mbele, ukaja ukatumbukia kwenye shimo na kujifunga zaidi. Kuna watu wapo wanatafuta ukombozi, lakini njia wanayoitafuta kutafuta ukombozi si njia sahihi. Baada ya kutulia na Mungu ili awasaidie, wamejikuta wameingia kwenye vifungo ndani ya vifungo. Kwa hiyo leo sasa maji yamefika shingoni na hawawezi wakajitoa tena. Leo ninachokushauri, amua kustuka kutoka usingizini. Amua kurudi kwenye misingi ya Mungu. Na misingi ya Mungu inahusu haya mambo, ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, Ya kuomba bila kukoma, ya kuomba bila kuchoka, ya kuomba kwa bidii, na ukamwona Mungu akitenda kama yeye alivyosema kwenye Mathayo 22, kama Mathayo 21, 21 hadi 22, akakwambia ukiwa na imani si jambo hili la mtini tu, bali hata kuhamisha mlima. Mlima anaozungumzia si tu wa kimwili ule, alikuwa anazungumzia milima ya kiroho. Unaweza uwe ni ugonjwa. Kama una ugonjwa ni mlima ule. Kama ni matatizo ni mlima ule. Nao utahama kwenye maisha yako, umaskini, madeni, lakini kwa kumwamini Mungu na kutembea katika imani ya Kristo wa kweli. Na akasema mkiomba neno lolote mkiamini, msione shaka lolote, ina maana mtatendewa. Kwa hiyo kwenye kuishi maisha ya kumtafuta Mungu, hata kama uwe na Biblia yako, ya kuweza kupata muujiza ni rahisi. Ni kuwa na imani juu ya neno fulani na kitendo kinachoendelea, alafu ile imani ukaenda kwa matendo, kwa kufanya kitu fulani. Nikibusu Biblia hii kwa wiki moja mara 7, au nikichukua Biblia hii nikiweka kwenye sehemu ninapoumwa, alafu unapolitamka hilo neno, amini ile Biblia imegeuka kitu, amini lile neno limegeuka roho na uzima, kwa sababu maneno ni roho tena ni uzima. Alafu kishamaliza, nini kinachotokea? Kwa jina la Yesu. Kwa sababu yule mama aliyetokwa na damu alihusishwa vitu kama vitatu. Kwanza, alikuwa na neno. Neno lilikuwa ni la kwake tu la uponyaji, lakini linalengwa kwa mtu ambaye ana uponyaji, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia akafanya kitendo cha kusema nikigusa. Nakumbuka Yesu Kristo ni neno. Unaweza kugusa Biblia. Biblia ina nguvu na mamlaka nyingi, wengi hatujui. Tunaichukulia kama maandiko na kitu cha kawaida, lakini lile ni neno la Mungu. Ni Mungu mwenyewe na ni ushuhuda wa Mungu mbinguni. Tunachohitaji ni kukaa katika hilo neno, na tunapoanza kulizoea, Roho Mtakatifu anaanza kutufunulia na kutupa mafunuo, na wewe mwenyewe kutuongoza katika kusoma, na tunashangaa, unashangaa moto unawaka ndani yako, nuru inaanza kukuangazia, nyundo ya kuvunjavunja mabaya inaingia, na giza linaanza kuteketea, na uchawi unaanza kuharibika. Unachotakiwa hapa duniani ni kutembea ukiwa ni mtu mwenye imani isiyo na shaka kabisa, lakini yenye matendo. Hiyo ni silaha kupita chochote. Lakini pia lazima uwe ni mtu mwenye upendo. Fanya yale Mungu aliyokufundisha. Wapende maadui zako, wapende ndugu zako, wapende Mungu, mpende Mungu. Unapofanya hivyo, Mungu anazidi kukutia nguvu na moto, anazidi kufanya vita na wale wanaotaka kukuangamiza. Ishi maisha matakatifu. Warumi 8:26. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Omba kwa kunena kwa lugha. Omba bila kupayuka, bila kujisifu, bila kujihesabia haki na bila kuwahukumu watu wengine. Wengine akiomba au na mhukumu mama yangu, huyu mchawi afe, ndugu utakufa wewe. Kumbuka wewe unataka afe, lakini wewe una dhambi ngapi umeshazitenda mpaka leo? Wenda umewaza mabaya, umenena mabaya, umefikiri mabaya, umehukumu. Hayo yote yatakuhukumu. Kila neno alitoalo mwanadamu atalitolea hesabu. Neno unalolitoa wewe mwanadamu unayenisikiliza, kuna siku utalitolea hesabu. Ni wangapi umewahukumu hata kama ni wachawi, ni waganga? Unachohitaji ni kuvunja zile roho zao, sio wao. Vunja roho za wakuu wa giza, vunja roho za mamlaka ya giza, vunja roho za kichawi na kiganga. Usiwatamkie watu wafe. Ukifanya hivyo, huyo si Mungu anayejibu, ni shetani. Usipostuka usingizini, utajikuta unamwabudu shetani bila kujua. Lakini pia ishi maisha ya kupitia vita ya kiroho na kushinda kwa kutumia Waefeso 6:10 mpaka 18. Hiyo huwa naifundisha kila siku, itafute uisome mwenyewe. Ishi maisha matakatifu. Lakini pia saidia yatima na wajane. Lakini pia uaminifu kwenye kila kitu chako kwa Mungu na kwa watu. Lakini saba, jitoe kwa ajili ya Mungu. Weke hazina isiyochacha. Sapoti kazi ya Mungu, lakini fuatilia kwanza huyu unapotaka kutoa sadaka au unapo, je, ni kuna nguvu ya Mungu? Ukitoa sadaka Kwenye madhabahu za shetani umeshajifunga. 8, upendo kwa Mungu, ndugu, adui na binafsi. Imani, imani yenye matendo na sio na shaka, na uishi kwa matumaini, ukimwamini Mungu aliye hai kwamba yeye ni moto ulao, kama kile kitabu cha Waefeso 12:29 inavyosema. Nawapenda. God bless you. Jesus name. Amen. Shalom.